South Mugirango hoye! South Mugirango hoye! Mbuya more nabo mwasoka mwensi. Your Excellency, kwanza tunashukuru kwa sababu ya kuja Kisii na particularly hapa South Mugirango. Kwanza, Your Excellency, nataka niseme tunashukuru wewe Osoro kuja Yaga. Mheshimiwa Rais, huyu kijana wetu ambao umepewa chief whip, kuna kitu naita waikarakalia. Tunasemaje kizungu? Waikarakalia. Yeah, you know ukarabati ana amefanya mzuri, tunashukuru kwamba ulipea yeye na hiyo kiti, wacha aendelee kushikilia na uhakikishe kwamba haya abantu baminto iki na kitu ganetie talibo yani esegi ebe namagendero katokoraki tukorigi mo wanja boigo igo nchoma. Your Excellency, you allow me to speak this one in Ekegusii. Abantu baminto yae nkonyareka ng'a esegi ende yonsi togotwara neye okogera ng'a amagendero achonsi Bogirango. Yani naye ngote ng'a Osoro esegi mambi maragoba imanye ng'a Bogirango ero yarakorire ki yarabire mowancha boigo, lakini ekero tobwataine obomo etogosiku noe na abanto aba bande gose bono iga abantu baminto ntaete mbasabe owanje kwaino mwensi tubwatane buna omonto oyomo omogusi, especially aba ba Bogirango ogende gochia omogenda mpaka Nyamaiya para tekoreti ki. I'm so happy that the president has promised that Etago, Ekona, Nyamaiya, Omogenda, Omogenda, Your Excellency, kuna maji. Kuna maji hapo. Na hii maji ya Mekubo hapa Bomachoge Borabu, hii maji it can serve this place. Kwa hivyo it's something that you can be able to talk about it because we are sure it can happen. Kwa sababu watu wetu, vile nilisema, Your Excellency, hapa shida tuko na shamba kidogo, na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai, mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs, watu wanachota, ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa. Wacha niulize nyinyi tu mniambie, matanga ambayo yanakuwa kwa ward ni moja kwa wiki, ni moja ama ni mbili ama ni tatu? Ngipi ngapi? Moja, mbili, tatu, karibu tano, Mheshimiwa Rais. One ward times 45 wards, hiyo ni karibu 700 per month. Wacha tu tuweke kwa week times 4, hata kama ni watu kumi kumi, watu ambao wanakufa hapa Kisii ni wengi. Tunaomba tafadhali, vile niliomba jana, tufanye uchunguzi tuone, kwa sababu pia sisi tunahitaji tukipiga kura ambayo inakuja, tunataka tuone kama tutaweza chapa mbili, 2 million, ndiposa na wewe ukuwe na usiwe na wasiwasi ama namna gani? Lakini pia nataka niseme hivi, sisi hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Sisi nataka niwaambie sasa, ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, Deputy Party Leader, Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga tukifika 2027, kama hawa wangwana watakoroga wewe UDA, ODM, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe, tufanyishe wewe interview, tufanye hiyo maneno tumalize. Si mtasema namna hiyo?
Kwa hivyo mheshimiwa, wewe unakaribisha, ODM ni yako. ODM ni yako, wewe ndio ulianzisha. Kwa hivyo wewe wakisumbua wewe, jua kwamba sisi tuko hapa, tutasafiri salama. Kitu ya mwisho, Mheshimiwa Osoro, nataka niulize kwa sababu kuna hii barabara na ninashukuru kwamba yule mtu ulimuuliza amalizane naye. Kuna daraja hapa, kuna daraja ingine pande ile, amalizane nayo, watu wetu watumie hapo. Hapa Nyangweta kuna university. Mheshimiwa, hapa Nyangweta kuna university ilianzishwa wakati wa Mheshimiwa Ongwae. Nataka na Mheshimiwa Manson ambaye alianza kujenga. Tafadhali kama inawezekana, motagete university maete ntwachiete North Mugirango abantu bakaburie president nechinguru chonse mpaka aka make sure e university yabekirwo aiga Mugirango muganetie university tigango soko boko yonye university muganeti. Your Excellency, so be it. Sisi kwa sababu is a branch of University of Kisii. Ni campus peke yake. Tukipita tunapitia hapo, uangalie hiyo campus tuone kama utafanya. Asanteni na Mungu awabariki.
Wacha wetu wa kaunti Mama Donya.
Asante.